Mheshimiwa anakwenda kukata utepe. Karibuni Evangelist, karibu, come close, and Pastor, please come close. All right. Tunahesabu moja. Ehe, anakwenda kukata, karibu tukate. Akikata tunapiga makofi na vigelegele. Anakata side hii na anakata upande ule pia. Alafu anakwenda kufungua hapa juu, ishara hii anaifungua. Moja, mbili, tatu, piga kelele. Wanasema muziki una roho.
Siku nyingine na mimi nitaweka show yako, msijali. Sawa.
Doze, doze.
Kwa kuwa kazi yangu ilikuwa ni kufungua na kusema albamu hii imezinduliwa rasmi. Sasa nitaomba viongozi wetu wamuombe Mungu kwa kazi hii iliyofanyika iende kugusa mioyo ya watu, ikaamshe mioyo ya shukurani, kumshukuru Mungu. Wote kwa pamoja tukimshukuru akashuka, tunaponya nchi, familia na jamii yetu. Ombi langu ni kwamba nyimbo zilizomo humu kama zilivyonigusa mimi zikaguse na wengine. Mioyo ya watu ipone, walioumia wainuke, waliokata tamaa wasonge mbele, waliovunjika moyo wasimame tena.
Those who are heartbroken to stand, to rise up again.
Mungu mwema aliyempa maono na kumponya na kumuokoa Bella akaokoe roho za watu wengine.
Our good God who rescued Bella, may he rescue all of your souls.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, natamka rasmi kwamba albamu ya Ameniona imezinduliwa rasmi.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pronounce.
Asanteni sana.
Now, at this very moment, I would like to welcome Pastor Samson to just, if we can come close and also our guest of honor. And let's just lay our hands right here as a symbol. And then Pastor Samson, you're going to, Bella also. Pastor Samson, you're going to pray. Let's anoint these flash drives so that they will touch people's hearts like our guest of honor has mentioned. And then Evangelist, after Pastor Samson finishes, I'm going to invite you to also pray in Swahili so that everybody else is in congruent. All right? Thank you very much. Welcome, Pastor.
Amen. Congratulations once again, Bella. God bless you. The Bible says that there was a centurion
Inasema kulikuwa na mkuu wa sinagogi aliyekuja kwa Yesu
who came to Jesus, and he wanted his servants to be made well.
na alitaka mfanyakazi wake aponywe.
But the centurion said, "You don't have to come into my house."
Lakini yule mkuu wa sinagogi akisema, hauna haja ya kuja nyumbani kwangu, unaweza ukatuma neno
He said, "Send forth the word, and my servant will be made whole."
na mjakazi wangu au mtumwa wangu atapona.
And that's what we want to do now.
Na hiki ndicho nataka kukifanya sasa.
The Bible says they sent forth the word, and it healed them.
Biblia inasema alituma neno lake na ikawaponya, ikawakomboa na ikawahifadhi.
It delivered them. It rescued them. So can I invite everyone to stretch forth your hands towards this?
Natamani kila mmoja anyoshe mkono wake.
Stretch forth your hands as well.
Nyosha mkono wako hapo mbele.
Oh, now, my Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu,
Lord, I stand in the apostolic grace, Lord, that you have placed upon my life, and I declare, Lord, over this in the mighty name of Jesus,
ninasimama kwenye neema ya kinabii uliyoiweka maishani mwangu, ninatamka juu ya hii flash kwa jina la Yesu.
that wheresoever, Lord, this song goes,
Kwa mahali popote ambapo nyimbo hizi zitaenda, albamu hii kokote itakakoenda, katika nyumba itakazoingia, katika hatima itakazoenda, katika maisha itakayoendea, kuanzia leo kuna mabadiliko.
where this album goes, the homes that it goes into, the destiny that it goes into, the lives that it goes into, that from today, that there's a turnaround, that from today, we release a blessing, the blessing of God that makes rich, that which adds no sorrow, We command the anointing to fall upon it, that it will operate in new grace.
Kuanzia leo tunaachilia baraka, tunaachilia baraka ya Mungu inayotajirisha, Ambayo haileti huzuni. Tunaamuru mafuta ya Roho Mtakatifu yafuate na ikafanye katika neema ya kipekee, na ikafanye katika neema ya kipekee na upako wa kipekee.
It will operate with a new anointing. When the deaf hear it, they will hear.
Kama viziwi watasikia, watasikia.
When the lame hear it, they will walk.
Kama viwete wataisikia hii albamu, watatembea.
When the blind hear it, they will see.
Vipofu wakisikia albamu hii wataona.
When the sick hear it, they will be healed.
Wagonjwa wakisikia albamu hii wataponywa.
We release grace over this.
Tunaachilia neema juu ya hii albamu na tunaomba ye Mungu kwamba chochote kinachohitajika kuchukua ujumbe huu ambao umehifadhiwa kwenye albamu hii katika miisho ya ulimwengu, Bwana leo utafungua madirisha ya mbinguni na uachilie baraka zako juu ya Bella,
And we ask, oh God, that everything that is needed to take this message that is packaged in this album to the ends of the earth, Lord, that today you open the window of heaven, pour out that blessing upon Bella, that if she's able to send forth this grace
kwamba hataweza kui contain au hataweza, kwamba utaachilia baraka zako za mbinguni na kwamba zitakuwa juu yake na atakuwa na neema ya kwenda ulimwenguni kote, na tunaiamuru albamu hii iuzike kuanzia leo.
to the ends of the world, we command it to be so. From today, from today, it is no longer just an album.
Kuanzia leo sio tu albamu,
It becomes a weapon
inakuwa silaha
in the hand of Almighty God,
katika mkono wa mtumishi wako kuvunja kila minyororo ya adui na kuachilia baraka za kiungu.
breaking every chain of evil and releasing the blessings of the Lord. So let it be.
Ikawe hivyo.
In Jesus' name I pray.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Barikiwe sana, hongera sana Bella kwa kazi nzuri. Tunashukuru pia mheshimiwa kwa kufika. Nilipokuwa nakusikiliza ninagundua ni kama Mungu anakaribia kukuita. Kwa hiyo inabidi akikuita ukubali kuitika wito. Bwana asifiwe sana. Kama tunavyojua ya kwamba dunia ilipofika sasa haihitaji bidii peke yake.
As we know where the world is, diligence is not enough. Diligence only is not enough.
Lazima iwe bidii jumlisha nguvu fulani.
You need to have diligence plus a certain power.
Na ndio maana kama watu hawaombi wanaloga.
And that is why when people don't pray, they bewitch others.
Kama huna uchawi maana yake lazima uwe na upako.
If you're not a witch, you need to have the anointing.
Natamani CD hizi zikawe na upako kila mahali.
I wish for this album to carry that anointing everywhere.
Na kuna watu ambao ni alama katika ulimwengu wa roho.
And there are those who are marks in the spirit realm.
Unaweza kuwa hujawahi kuwaona kabisa, lakini kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hata kwenye ndoto zako.
You may not have seen them, but they exist in the spiritual realm and they may come in your dreams.
Mimi nasikia kuomba upako uende na hizi nyimbo kila mahali.
I feel like praying for the anointing to go with these songs everywhere.
Baba, asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Bidii zetu hazitoshi na ndio maana tunatamani nguvu zako zitusaidie. Ninaomba nguvu zako zikapite kwa kila atakayesikia nyimbo hizi, ukaguishe mioyo yao na nafsi zao katika jina la Yesu Kristo. Upako ukawe kila mahali, kila eneo na kila chombo kitatumika kupiga nyimbo hizi popote pale. Yesu Kristo ukavuvie uwepo usio wa kawaida. Walio wagonjwa wakapone, waliokata tamaa wakajengwe, tukawe na shuhuda nyingi katika jina la Yesu. Neno moja tunatamani uwepo wako uende pamoja na nyimbo hizi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Thank you very much. All right, before you go,
Sawa. Sasa ukishakuwa mgeni rasmi unaanza mwenyewe kununua, si ndio?
when you're the guest of honor, you begin by buying your song.
Alafu kuna wengine wataniunga mkono.
And then there are those who will join me.
Ni matumaini yangu kwamba hautakubali kutoka bila moja wapo.
It is my hope that you will not agree to go out of this room without one of these.
Na leo hazitakuwa na bei maalum.
And today we don't have an official pricing.
Baada ya leo sasa atajua mwenyewe anatangaza bei.
After today, she will announce the official pricing.
Sasa mimi nitaanza na wenzangu, nilikuwa nije na wenzangu mawaziri kadhaa, wabunge wenzangu,
I will start. I was meant to come with my fellow ministers and members of parliament, but they went to Dodoma earlier.
lakini wao wametangulia Dodoma. Tunaanza vikao vya bunge kesho.
We are starting parliament meetings tomorrow.
Kasema nibaki tupate baraka hii, alafu tatafuta usafiri wa kwenda Dodoma.
I said, let me stay behind, get this blessing, and then I'll go.
Sasa mimi na wenzangu
So myself and my friends, We will contribute 10 million Tanzanian shillings.
tutachangia milioni 10. Na leo hapa nimekuja na 5,
And tonight here, I have come with 5 million.
alafu tutamalizia 5 zingine.
And then I will finish another 5.
Kwa DVD ndizo, kwa hizi flash ndizo nazo zote naondoka nazo.
For these flashes that I have, I am leaving with all of them.
Kama hamna zingine shauri yenu.
If you don't have extras, that's up to you.
Naomba hiyo hela nitoe kabisa hapo. Na kwa hiyo nataka ni discourage ahadi, tumalizane hapa.
And so I want to give my promise right now.
Iwe mkono kwa mkono.
Let it be hand to hand.
Zimeisha?
Is it finished?
Bado zipo. Na hii basi ya nauli.
They're still there. That's for my transport fare.
Haya, hii milioni 5
This is 5 million. Okay. Jamani, milioni 5 kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Wapi makofi ya Mheshimiwa Waziri?
zitakuwa 10
They're going to be 10 of 10 million
kwa hizi ndizo nazo.
for the flashes that I've taken.
Alafu nitawapelekea wabunge wengine.
And then I will send them to other members of parliament.
Na hakika wakishapigwa na siasa,
And I know when politics beats them, I want them to remember that there's God who sees them.
nataka wakumbuke yuko Mungu anayewaona. Wakijadili mambo ya watu,
When they discuss people's welfare, let them not put their welfare in front.
wasitangulize ya kwao, watangulize ya watu wakijua yuko Mungu anayewaona.
Let them put people's welfare in front, knowing that God is seeing them.
Kwa hiyo na hakika wimbo utaenda kubadilisha hata wanasiasa pia.
And I know this song is going to touch even the politicians.
Kwa hiyo nitapeleka na kwao, nitakuwa balozi.
So I will send it to them. I will be an ambassador.
Zitakazopatikana zitarudi kuja kusaidia kusukuma na kuzalisha nyingine zaidi.
Yeah. Those that we get there, we will bring them here so that we can push this message.
Sasa nataka niombe watu 20 waniunge mkono, alafu nikakae tuendelee na hii jambo.
So I want 20 people to support me so that I can finish and go sit down.
Nileteni nataka flash 10 hapa. Flash 20.
10 flashes.
Leta au tufanye mbili mbili.
So,
Moja moja kwanza eh? Haya, wale wa moja moja leta flashes.
moja moja, haya.
Wa milioni moja moja tutengeneze milioni.
Baadhi ya watu ambao tunaamini wanaweza kumuunga mkono Mheshimiwa Nape. Dr. Pastor Mapendo, karibu sana. Mwenyekiti Pastor Mary, karibu sana. Chief Mgeni Kuhani Anna Mwakenja, karibu sana.
Watajwa waje tuweke.
Reverend Sia Rukmai, karibu sana Reverend Sia Rukmai, Mungu akubariki sana. Yes, we definitely have Evangelist Daniel over here. God bless you. Nash, karibu sana. JM Collection, karibu sana.
Kanisa la Bwana Jesus International Ministry pamoja na Mwanamke Thamani Bella, tunatoa sadaka ya Mungu kwa ajili yako na safari yako nzima ya maisha kwa paundi 300. Na paundi 100.
We're going to buy 300 copies. This is 100 pounds. We
Happy birthday.
happy birthday.
Asante, milioni ya kwanza. Aha, mwingine. Oh, nimeshakimbia sana lakini haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaitwa Pastor Elizabeth Mapendo. Hapa ni mume wangu Pastor Mapendo kutoka kanisa la ECG The Jesus Nation Kigamboni.
Amina.
Kwa niaba ya familia Kigamboni, sisi tunaahidi shilingi 500,000 na tutazilipa zote kesho.
Asante sana. Makofi jamani kwa Pastor Mapendo.
Kigamboni oye! Ya, mimi nitasapoti kwa dada yangu dola 400.
Dola 400 zaidi ya milioni 1 na kitu. Asante sana Chief. Mungu akubariki. Who else?
Ni mwenyekiti wa Bapti Dar es Salaam Kaskazini. Hii ni baraza la mitume na manabii Tanzania, nikiwa chini ya rais wetu Joshua Mwantyala, lakini sisi tuko Dar es Salaam Kaskazini, mkoa wa Dar es Salaam, na mimi Mary Komba nikiwa kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Haleluya!
Amina.
Sijafika peke yangu, nimefika na viongozi wenzangu. Kuna viongozi mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni na mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo. Nilikuwa naomba Wote kwa pamoja kusapoti, tumchangie Bella siku ya leo.
Sasa unaweza ukataja figa ili tukomboe wakati wanakuja, taja tu kiwango.
Haleluya. Baraza la Mitume na Manabii Tanzania kwa mkoa wa Dar es Salaam Kaskazini tutatoa milioni 1.
Makofi, jamani, makofi.
Na leo tutapunguza 200,000.